In the sports news, Kenya junior national soccer team will face Uganda in the final of the CECAFA U-18 Championship after knocking out Tanzania in the semi-final of the tournament that's being hosted jointly by Kakamega and Kisumu counties. Kenya beat Tanzania 4-3 courtesy of post-match penalties after the duo had played to a goalless draw after extra time. Uganda knocked out Rwanda 1-0 in an earlier semi-final to book a final berth in a match that's dubbed the Migingo Derby.
Amini usiamini, mtazamaji, kwa mara ya pili Biblia waziri Rais William Ruto amekamata Biblia. Hii ni penalti ambayo akiweka kimiani Kenya kwenye fainali. Cyphers Owuor. Owuor!
We can congratulate Tanzania again because tactically they were so good. They made it very hard for us to get a win in the 90 minutes. So I think overall it was a tough match. It was a very difficult match for both teams. But I thank God that we've won.
Nadhani tulifanikiwa kwenye plani yetu, isipokuwa kwamba utulivu ndio ulitugharimu katika game. Na maana wachezaji wetu wangekuwa wametengeneza utulivu kwenye finishing, mechi tulikuwa tunaimaliza kwenye dakika 90. Lakini yote kwa yote tunawapongeza Kenya kwa kufanikiwa kupata hii nafasi ya kwenda kucheza finali, party of football.
Congratulations to the junior lads, wishing them all the best against Uganda in the final.